Vigezo kama chama tulivyosema, na kwamba tuko tayari sasa kwa ajili ya kuchukua nchi na kwamba yoyote ambaye mwana chama itamsimamisha tutashinda. Kama nilivyosema, mimi malengo yangu makuu ni matatu ambayo ni kwanza restoration of our international standing. Hadhi yetu kimataifa imeshuka sana. Na baada ya mimi kumcriticize Makonda naona ameshatolewa sasa, lakini bado damage to our international reputation ni kubwa. Kingine nilichosema ni kwamba ku encourage entrepreneurship kwa sababu nani, kuajiriwa ni utumwa mara nyingi, unapitia huko, lakini lengo lako ni uweze kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo I intend to encourage entrepreneurship and you start with what you have and you grow. Lakini mambo mengine ambayo nimesisitiza ya muhimu katika hayo matatu, mawili mengine ni swala la expansion ya to equipoise between development on the one side and democracy. Ni muhimu sana, ndio gap ambayo ipo katika administration ya sasa hivi. Hawafanyi kazi nzuri kwenye kubalance. Hizo ni principle mbili, na nilisema kwamba hiyo ni two sides of the same coin. Mtu akija kwako ukaja na coin ambayo ina side moja hautapokea. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuaddress hilo hivi ili nchi yetu isiweze kusambaratika. Liberia ilikuwa inakuwa kwa kasi sana miaka ya 60s, lakini sababu walikuwa wanaangalia zaidi development kuliko democracy. Ikaja ikasambaratika, vita, ikabidi Britain intervene chini ya Tony Blair. Kwa hiyo ni critical, ni absolutely imperative kwamba we address approach ambayo iko sasa hivi sio ina shortfall hiyo na shortcoming hiyo. Kwa hiyo I will address that. Finally, kama nilivyosema ni swala la tumeongelea democracy, tumeongelea international standing, lakini pia kuna swala la kwenye hizo tatu kuna swala ukiacha international standing na democracy kuna
Umeongelea swala la entrepreneurship pia.
yes, ya hayo ndio mambo ya muhimu ambayo wananchi wetu wako vijana wengi tu wana uwezo mkubwa, lakini wamekaa mitaani vijiweni wanasubiri kuajiriwa. Wakati unaanza na ulichonacho. Mimi mwenyewe nilianza na 100,000 shillings na ofisi inawasaidia wengine. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nishukuru chama na niwashukuru nyinyi kwa kuwepo. Nisisitize kwamba chama iangalie, ijifunze kwa Donald Trump. Alikuwa hajawahi kuwa mayor wala hata wa New York City, hajawahi kuwa governor, hajawahi kuwa senator, lakini alichokuwa anaongea kilikuwa kinatoka moyoni na kina resonate na wananchi na akashinda, hamna aliyotarajia. Kina Romney walikuwa wanamcondemn watu wa ndani ya chama chake. Kwa hiyo mimi naomba chama kitake risk na kiweze kutake risk, mchukue mtu ambaye hata hajawahi kuwa mbunge. Wabunge wamesha ni wale wale, watu wameshaona ni wale wale. Sina mengi ya kusema, lakini imani yangu ni tunaenda kuchukua nchi na tunaenda kuiboresha katika yale maeneo ambayo yana shortcomings. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.